Ninaitwa MC Lico, Lico. Mimi ni mshereheshaji wa harusi, send off, pamoja na sherehe mbalimbali, matamasha, mikutano mbalimbali. Ukiniita nitakusherehesha na ninaamini utafurahia huduma yetu. Sasa jambo la kwanza ambalo nilitamani tuweze kushare au kuzungumza ni kama kawaida swala zima la malezi. Swala zima la malezi. Unawezaje kumtengeneza kibaka na mwisho wa siku akawa kibaka? Lakini pia unawezaje kumtengeneza mtoto akaja kuwa kiongozi mzuri mwenye maadili mazuri kabisa? Unawezaje kumtengeneza mtu mzuri akawa na akaja kufunga ndoa, wakaoana, wakaishi vizuri kabisa na wakatusababisha na sisi tukatoa sherehe, tukatoa huduma ya ushereheshaji. Basi hivi vitu vyote viko mikononi mwako wewe mzazi. Na mzazi una nafasi kubwa sana katika malezi wewe, yani Mungu amekupa nafasi kubwa sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba mzazi ni Mungu wa pili. Na ndio maana mzazi una uwezo wa kumpa lazi mtoto wako na mtoto akaathirika kweli. Kwa sababu gani? Mungu amekupa nafasi. Kwa hiyo una nafasi ya kumtengeneza mtoto wako akawa kama ambavyo wewe unataka, na una uwezo wa kumtengeneza mtoto wako akaharibika. Hizi option zote Mungu amekupa wewe mzazi. Na nitoe tu mfano, watu wanasema kwamba ukimchukua mtoto amezaliwa Ulaya akaletwa hapa, alafu tukamchukua mtoto hapa amezaliwa hapa akapelekwa Ulaya, baada ya muda sio mrefu yule mtoto wa aliyezaliwa hapa umepeleka Ulaya atakuwa na tabia za Ulaya, na mtoto wa Ulaya aliyezaliwa hapa atakuwa na tabia za Kibongo. Tafsiri yake ni kwamba mazingira au malezi ndio yanayotoa product, yanayotoa matokeo ya hicho kitu ambacho unataka. Sasa nianze moja kwa moja kwenye kukosea, kwamba wapi asilimia kubwa matokeo ya kukosea kwenye malezi yanaanzia wapi. Jambo la kwanza ni kwenye mara nyingi watoto ambao wanakuja kuwa, hii product ya mtoto inakujaga kuwa mbaya, asilimia kubwa inakuwaga ni single mother au single father mara nyingi, au wazazi wote wawili wapo, lakini kuna mzazi mmoja hayupo, mwingine yani hajakaa kwenye nafasi yake kama baba au hajakaa kwenye nafasi yake kama mama. Kukiwa kuna mazingira kama hayo ya single mother, single father, mzazi asipokaa kwenye nafasi yake, wote wako pamoja lakini hayupo kwenye nafasi yake, lazima itokee product fulani hivi ambayo tunaweza tukasema kibaka, mtoto fulani hivi ambaye hawezi kuwa mzuri katika jamii, sababu kuna vitu fulani ambavyo anakuwa amevikosa. Kwa hiyo hii inatokana na sasa ni namna gani huyu mtoto anakosewa? Yaani ni wapi ambapo ili tatizo linapoanzia? Mara nyingi sana ni kwenye kudekeza. Mtoto ambaye amelelewa single mother, nafikiri hata wewe unaweza kuwa una mtazamo huo. Mara nyingi mtoto aliyelelewa single mother unakuta anapendelewa, anapendwa. Yaani analelewa katika mazingira fulani kama yaya hivi, kama ni mtoto wa kike usideki, usifanye hivi. Yaani kila kitu anaandaliwa mpaka mswaki anatamani apigishwe. Yaani hivyo yani, umeona? Sasa mtoto wa namna hiyo automatically unakuwa unatengeneza bomu ambalo mwenyewe litakuja likulipukia, ambalo hutakaa uamini. Umeona? Unakuta mtoto usifanye, yani hivyo, yani kanalelewa lelewa fulani hivi, umeona? Sasa pale lazima uje utengeneze bomu la moto. Na nini kifanyike sasa? Mara nyingi kuna vitu ambavyo una uwezo wa kumfanyisha mtoto wako. Mara nyingi watu wengi wanasemaga unamuonea mtoto au unamtesa, lakini sio sahihi, sababu hata vitabu vya dini naona vinasisitiza sana kwamba usiache mtoto kumchapa. Kuna maeneo fulani inatakiwa kumchapa mtoto. Mtoto ni kama ana try hivi, anajaribu kwamba hiki nione anasemaje, akikuta usemi kitu anajua kiko bomba. Kwa hiyo kuna kitu anaweza kafanya, anategemea wewe usemi kitu, anaamini kiko bomba, kumbe ni bomu ambalo unamtengenezea mtoto wako. Kwa hiyo unapomlealea mtoto wako, unavyombeba beba, unamfanya hata ashindwe hata kufua. Yaani wewe unafua pale, unaogopa asishike maji. Kama unafua basi mtengenezee mazingira, kama ni mtoto wako wa kike, akae pale basi na yeye aanze kufua, hata kama pengine hafui kweli, lakini mtengenezee mazingira awe kama anafua. Mwisho wa siku utakuta anafua, anafua, mwisho wa siku utashangaa anafua na nguo inatakata. Hiyo itamsaidia sana kumtengeneza mke wa mtu kesho, ambaye itatusababisha tupate send off. Kwa hiyo itasaidia kumtengeneza mke wa mtu, mke wa mheshimiwa fulani, itasaidia kumtengeneza mke wa mtu kiongozi mkubwa wa dini. Mazingira kama hayo. Jambo la pili, hakikisha mtoto wako kama ni mtoto wa kiume basi unamtengenezea mazingira ya kumwajibisha. Usimweke mbali na kile kitu ambacho unakifanya.
Kama pengine nitoe mfano, kwa mfano vijijini. Vijijini nakumbuka hata sisi ilikuwa wakati tunakuwa, ukiwa mdogo mdogo, siku ya Jumamosi hamwendi shule, tunaenda shamba na tunashikishwa jembe. Umeshika jembe umeweka hapa, kajembe kadogo kadogo, hata kama uendi kulima, lakini kale kajembe kadogo kadogo utakuwa nako. Utaenda pale, ukifika pale anakuonyesha kaa hapa, haya na wewe anza kulima. Hata kama ulimi, lakini kuna fulani unaanza kutengeneza mazingira ya kujitegemea. Mwisho wa siku utakuta umecheza cheza, mwisho wa siku umelima, umelima, mwisho wa siku unaweza kulima na una uwezo wa kutunza familia. Sasa hizi ni mbinu chache tu ambazo wazazi wako kijijini huko wanawatengeneza watoto wao na wanakuwa watoto wazuri na wanakuja kuwa watu wazuri. Mwisho wa siku wanakuja huko mjini, watu wanasema mtoto yuko vizuri, yuko vizuri, ni mtu fulani ambaye tajiri mkubwa, ameandaliwa huko kijijini, kuna mzee fulani, bibi fulani hivi alimuandaa. Kwa hiyo hakikisha basi na wewe mtengeneze mtoto wako. Kuna mfano mmoja ambao ningependa kusema, kuna ndege moja ambaye anaitwa eagle. Eagle ni ndege ana sifa nyingi, ana sifa nyingi sana ambazo huwa zinanigusa automatically hata mimi. Ni ndege ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuona mbali. Ana uwezo mkubwa sana wa kuona mbali. Sasa na mimi nataka umtengeneze mtoto wako awe na uwezo mkubwa wa kuona mbali. Eagle ana uwezo wa kutarget jambo. Yaani kama ni samaki, ana uwezo wa kuvua samaki hata kama ni samaki mkubwa, akatoka naye kwenye maji na akapaa akaondoka naye. Ni ndege mwenye nguvu, ni ndege ambaye ana uwezo wa kutarget jambo hakosi. Sasa na mimi nataka mtoto wako aweze kutarget jambo asikose. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa. Eagle ni ndege mwenye nguvu, mbawa zake ziko very strong. Ni ndege mwenye nguvu ambaye hatetereshwi na upepo wa angani. Sasa nataka tumtengeneze mtoto wako aweze kuwa strong katika changamoto na dhoruba mbalimbali za life, ili aweze kupambana, aweze kutoboa. Hayo ni mazingira ambayo lazima wewe mtengeneze. Sasa eagle, hizo ni sifa chache sana ambazo nimezizungumza kwa eagle. Sasa eagle mpaka amekuja kuwa eagle ni eagle ambaye ameandaliwa. Sasa na wewe lazima umuandae mtoto wako. Na njia mojawapo ambayo eagle anamwandaa mtoto wake, jambo la kwanza amesema eagle ana uwezo wa kumwachia mtoto wake, anavizia siku kuna upepo na dhoruba kali, anamwachia mtoto wake aanze kupambana. Atapambana, mwisho wa siku mtoto atafanya leo, atafanya kesho, mwisho wa siku mbawa zake zinakuwa ziko strong. Mwisho wa siku tunasema eagle ana nguvu. Sasa na wewe mwisho wa siku tutasema mtoto wa fulani ni mtoto ambaye ana upeo mkubwa. Ni namna ambavyo unakuwa umemtreat. Eagle ana uwezo, anasema wakati anamfundisha mtoto wake anamwandalia mazingira yenye miba miba, yenye miba miba, yenye miba miba, afu anamwachia mtoto wake. Tungesema ni mtoto wako, tungesema unamtesa, lakini eagle anajua kwamba pale anaandaa kitu gani. Na mwisho wa siku eagle atapambana, yule mtoto wa eagle atapambana, mwisho wa siku atatoboa katika yale mazingira ya miba. Mwisho wa siku tutasema eagle ambaye yuko strong, ana uwezo wa kuona mbali, ana nguvu. Sasa tengeneza mtoto wako aweze kuwa eagle. Hakikisha unamwajibisha. Inapotokea amekosea, mchape. Inapotokea fulani ambayo unafanya kazi, muandae mtoto wako. Yaani karibu karibu, mtengeneze mtoto wako akae karibu karibu na biashara zako. Yaani mtengeneze, mwisho wa siku mtoto wako anakuja kuwa the best, anakuja kuwa ni mtoto mwenye maadili mema na maadili. Watu wengi wanasema kwamba watoto wengi wale wa mboga saba, yani kwamba uchumi ukishakuwa uko vizuri basi mara nyingi asilimia kubwa watoto wana uwezekano wa kuharibika. Sio kweli. Kuna wazazi ambao wana watoto ambao wazazi wana uchumi mzuri, ni matajiri, wana uwezo mkubwa, lakini wanamlea mtoto kama maskini. Yaani kama mtoto wake kama hajawahi, yani kama baba yake hana pesa. Ni kwa sababu gani? Nawapa big up wazazi ambao mnafanya hivyo. Anatengeneza mazingira ya mtoto yule kujitegemea. Ni kweli baba ana pesa, ana uchumi mkubwa, lakini tengeneza mazingira ya kujitegemea. Ndio mwisho wa siku nashangaa yule mtoto anakuja anaweza kurithi mali za baba, anaweza kurithi sababu ameandaliwa. Kwa hiyo hakikisha unamuandaa mtoto wako, usimweke mbali, usimlelee. Hakikisha unamwajibisha, unamsimamia vizuri, afanye vitu katika ustadi na viwango vya hali ya juu. Usiache kugonga comment hapo chini, inawezekana pengine una mtazamo tofauti au una mawazo tofauti na haya ambayo mimi nimeyazungumza. Mungu akubariki sana sana. Naitwa MC Lico, LCIO, ni mshereheshaji.